Shaka. Wewe ni jasiri, ni jasiri kabisa, niko vizuri.
Vua nguo. Basi basi. Ah, unafaa. You're welcome.
Kaa chini. Kuanzia sasa huyu ni mtu wetu. Mpe misingi na sheria za kazi, mwanze kazi mara moja. Sawa?
Ndio.
Kumbuka, ni kufa au ushinde. Ukishindwa kazi yangu ni kifo. Ukiweza kazi yangu ni furaha. Sawa? Sawa. Unakaribishwa. Mimi niko ndani, baby.
Yes baby.
Twende ndani.
Sikiliza. Sipo tayari kuitwa baba. Nadhani umenielewa.
Sijakusikia vizuri. Rudia.
Nimekuambia sipo tayari kuitwa baba. Vipi?
Katika familia yenu mlipozaliwa mpo wangapi nyie?
Haijalishi.
Ah, Mungu wangu. Unajiona bado kijana eh? Wakati umri umeshaenda. Siko tayari kuitoa hii mimba.
Hapo tayari kutoa hiyo mimba.
Yeah, siko tayari.
Lakini kwangu haijalishi. Hutakuja kwangu kusikia nina mimba yako. Ila tu nakushauri. Kwa sababu mwenyewe umesema upo tayari kutoa hiyo mimba. Ila nakushauri utoe hiyo mimba. Sawa?
Nikatoa hii mimba.
Unataka ukatoe nini?
Sina baba, sina mama. Ndio nifikiri ndo furaha yangu. Na nilijua ndio utakuwa pamoja na mimi, lakini matokeo yake unanikataa.
Nitakuwa pamoja na wewe. Sikiliza. Nimeshakwambia. Kafanya nini? Katoe mimba. Naondoka. Unasemaje? Unasemaje? Eh? Usiniguse. Unasemaje? Nakusikiliza.
Ni heri wamtumainio Bwana. Binti. Binti. Hebu simama. Simama. Habari yako?
Salama kidogo baba mchungaji.
Kwa nini unalia?
Mchungaji, ni historia ndefu sana. Mimi sina baba wala mama bado katika maisha yangu.
Pole sana.
Mfuko wangu wa uzazi umeshanika.
Jesus.
Ndio maana nimekuja kutubu na nimekuwa ni mtu wa kuumwa siku zangu ndani ya miezi 6 sasa.
Yesu. Pole sana. Ninaomba nikutie moyo na nikupe tumaini kwa sababu roho imekusukuma kuweza kuja mahali hapa. Ninaamini ya kwamba Mungu amesikia kilio chako. Unajua mara nyingi mabinti wamekuja na vilio vya aina tofauti tofauti mahali hapa, kwa sababu unapomwacha Mungu au Mungu anapogundua hauna ule muhemko wa kuweza kumtumikia na kumtafuta, ndipo anapoamua kukuachilia. Na anapokuachilia pale pale shetani naye anakamata kwa ajili ya kukutumia vile ambavyo anavyotaka, na matokeo yake ndio haya ambayo yanawakuta nyinyi. Lakini kwa kuwa Mungu amekuleta mahali hapa, ninaamini ya kwamba kuna kitu naenda kutenda juu yako. Amen. Una imani ya kwamba kwa kufika kwako mahali hapa Mungu anaenda kukupa faraja. Uko tayari kuokoka na kumpokea Yesu Kristo atawale maisha yako kwa moyo mweupe?
Kwa moyo wangu wote.
Kwa maana neno la Mungu linasema yeyote
Wewe Kinyambe.
Eh.
Mbona unacheza na maboksi wewe?
Eh?
Mbona unacheza na maboksi, una kazi ya kufanya?
Nimekoma koma hapa kuna kapanya kamepita, nikataka nikakamate kamenichoropoka.
Sasa mimi natoka.
Eh.
Naomba humu ndani ufanye usafi na huku nje, yani fanye kila kitu na hapa hivi vitu vya hapa utoe uweke huko.
Ah.
Umenielewa?
Kuhusu usafi, mimi nakisema ningoe bati ile, mimi nang'oa naweka nyasi.
Sawa, hakikisha sasa hapa ndani ufanye usafi, uoshe vyombo, upike ugali na huyu mtoto nakuachia.
Sawa. Kini.
Mtoto nakuachia, mimi naondoka.
Nimle mtoto. Unachia mtoto? Ah, we. Yaani kwa hapo ndio umevuruga kila kitu, mimi simchukui mtoto leo. Simlee mtoto.
Umeanza lini kuzuia amri ninayokuambia?
Ah, mimi si kama mwanaume nimesema simlee mtoto, nimekataa.
Mimi kama shemeji yako nakwambia hivi, huyu mtoto utakaa naye.
Kana niuzike mimi haka, kana niuzike haka. Sasa na kwa leo nimeamka vibaya, simlee.
Sasa uamke vibaya, uamke vizuri, huyu mtoto nakuachia.
Unamchekea ni nani?
Shike.
Ah, we.
Mshike mtoto.
Simlee mtoto, simlee. Simlee sana, mchukue mtoto wako, mchukue.
Hebu
Takabamiza mimi Kigoma kwa chukua mbamiza.
mbamize kama unaweza kumbamiza, mbamize.
Ah, mchukue.
Mbamize wewe, si una jeuri, mbamize.
Amoshi.
Si mtoto wenu?
Sio mshike sana.
Mbamize basi.
Ah, sio mshike. We.
Hivi Kinyambe unanitania? Eh?
We si uende kwa mamako wewe, wa mamako anasema kukulela mamako. Ah, si.
Nimshike kitu gani nawe? Huyu mtoto namweka hapa.
Na mimi simlee. Mimi sinaongea kama mtoto wa kiume, simchukue mtoto, mimi sina nimesema
Unanibishia mimi? Eh? Baki na mtoto.
sibaki naye sasa.
Utabaki naye.
Sibaki naye, ndio maana unanyoa nyuma mbele na nyuma. Wewe simfuate mamako. Pumbavu. Akaone huruma mimi aka.
Mke wangu, nimejaribu kuangalia funguo ya gari chumbani kule, lakini sija kapi.
Mume wangu, mume wangu, naomba uniambie huyu fundi ni nani? Shika. Naomba uniambie huyu fundi ni nani?
Lakini mke wangu, mimi nifikiri kwamba labda pengine huenda unaweza ukawa uko busy kwa ajili ya kufuatilia hili jambo ambalo tunaenda kulifanya hivi karibuni, lakini wewe umekuwa uko busy sana na simu. Kwa nini?
Umenichoka mume wangu, umenichoka, si ndivyo? Nikufanyie nini urizike wewe mwanaume? Nilikupenda toka kwenye kilindi cha moyo wangu, nilikupenda sana. Mambo gani unanifanyia?
Ernest, niambie ukweli. Nataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli.
Nisikilize kwanza Joyce. Jua ni nini ambacho mimi nakiongea. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye mimi nakupenda. Hakuna mwanamke ambaye mimi nampenda tofauti na wewe. Na katika maisha yangu mimi sijafikiria kuweza kuwa na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Nakupenda Joyce.
Unaongea uongo. Mbona unanisaliti mimi? Ernest, niambie.
Kuhusu nini?
Kuhusu mwanamke wa ofisi sifuri.
Nimeshakwambia kwamba hivi tunapaswa kuzungumzia mambo mengine, lakini sio wewe sio kunielewa wewe.